Za wakati huu na karibu sana katika makala yetu ya michezo Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuangazie yale ambayo tuko nayo. Timu ya taifa Tanzania soka la ufukweni imetinga fainali ya michuano ya Copa Dar es Salaam baada ya kuitandika Malawi magoli 6-2, mchezo ambao pia ulishuhudiwa na kocha mkuu wa Taifa Stars Emmanuel Amunike aliambatana na mkurugenzi wa ufundi wa TFF Ammy Ninje. Tanzania sasa itacheza na Uganda ambao walishinda Shelisheli katika mchezo wa mapema hii leo, na fainali ni kuarifu kwamba itapigwa kama kawaida kesho Jumapili kwenye fukwe za Coco Beach Dar es Salaam, lakini itatanguliwa na mechi ya kumsaka mshindi wa tatu majira saa 9 alasiri kati ya Malawi na Shelisheli. Benchi la ufundi la mabingwa Tanzania Bara Simba lenyewe limeshauriwa kuhakikisha inajipanga vyema kuwakabili kimbinu wapinzani wao Mbabane Swallows ya Eswatini ama Swaziland, ambao rasmi wanatarajiwa kuja na mbinu ya kujihami na mashambulizi ya kushtukiza kwenye mechi yao ugenini, na hiyo ni baada ya kumkabidhi majukumu ya kukinoa kikosi hicho Malawi Kinnah Phiri. Ushauri huo umetolewa na Mohamed Kijuso, msaidizi wa zamani wa kocha Phiri wakati akiwa na Mbeya City, timu ya kizazi kipya kutokea huko Mbeya. Lakini undani wa taarifa hiyo na mwanamichezo wetu Sami Kisika.
Kijuso, wewe umefundisha Mbeya City ukiwa na mwalimu Kinnah Phiri, unamfahamuje mwalimu Kinnah Phiri na unadhani itakuwa ni mechi aina gani?
Mwalimu Kina ni mzuri, ni Mwalimu Kina na anapenda mipira ya kasi. Kwa hiyo Simba lazima wawe makini katika mipira hiyo ya kasi, na wao waweze kuweza kupata matokeo mazuri, si chini ya goli 2 mpaka 3, ili kuweza kwenda ugenini waweze kupata defense ambayo wao wanaamini kabisa itakuwa imeweza kuwalinda vizuri katika matokeo hayo ambayo watakayopata nyumbani.
Kijuso amesema Simba ni lazima wafikirie mtu sahihi wa kuziba pengo la Shomari Kapombe kwa kuwa kocha wa Mbabane anapendelea kushambulia kupitia pembeni na kwa kasi zaidi.
Shomari Kapombe naamini kuna mbadala wake ambaye alikuwa akicheza, kwa hiyo mwalimu atajua atamtumia nani katika nafasi yake.
Hata hivyo, anataka Simba kuwa makini katika nafasi watakazozipata ili waweze kupata magoli mengi wakiwa hapa nyumbani. Na huu ukawa ni ushauri wake kwa Watanzania na wanasimba katika mashindano ya kimataifa.
Sizungumzii Simba, naizungumzia Tanzania, kwa sababu tunacheza katika mashindano ya kimataifa, hatupati muda wa kusonga mbele. Kwa hiyo nawaomba Simba wajitahidi watuwakilishe Tanzania vizuri, ili renki yetu ya mpira wa Tanzania iweze kusogea. Lazima tupate kutoka kwenye hatua hii kuendelea kwenye hatua nyingine, isiwe sisi kama kichwa cha mwendawazimu kila anayekuja ananyoa.
Sami Kisika, Azam Sport, Rukwa.
Kibarua cha kwanza cha kocha Kinnah Phiri ama kocha wa zamani huyu wa timu ya taifa Malawi ni Jumatano Novemba 28 kwenye uwanja wa taifa Dar es Salaam kuvaana na mabingwa Tanzania Bara Simba Sports Club. Kinnah Phiri anarejea kwenye ardhi ya Tanzania kuiongoza Mbabane katika mechi ya mkondo wa kwanza raundi ya awali klabu bingwa Afrika, timu hizo mbili zikiwa zinataraji kurejeana wiki moja baadaye. Lakini meneja mkuu wa Mbabane Sandile Zwane amesema wameamua kuingia mkataba wa muda mfupi na gwiji huyo wa soka la Malawi kwa ajili ya kuziba pengo la kocha mkuu wao Thabo Vilakati aliyefungiwa kwa kosa la kumshambulia mmoja wa vijana wanaokota mipira uwanjani. Mbabane wanaamini uzoefu wa Kinnah Phiri katika soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla kutokana na kuzifundisha timu kutoka ligi mbalimbali ikiwemo Malawi, lakini Botswana na Afrika Kusini utawasaidia kwa kiasi kikubwa wao kuweza kufanya vizuri. Hata hivyo, kwa mashabiki wa klabu ya Simba mkoani Manyara, wao bado wanaamini kwamba timu yao inao nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo huo dhidi ya Mbabane, licha ya kwamba jana walitoka suluhu ya bila kufungana na Lipuli FC, mchezo ambao ulikuwa unaaminika kwamba ni sehemu ya maandalizi pia kuelekea katika mchezo huo wa kimataifa.
Cha Jumatano mimi nadhani pale mbele apangwe Okwi na Kagere. Nadhani wataweza kufanya vizuri pale vile mbele, na Boko naye akiwepo, lakini asifanye kama alivyofanya jana.
Kwa matokeo ya jana, kwa kweli ni matokeo ya kimichezo na kila mchezo una nafasi yake. Kwa hiyo hatuwezi tukakatishwa tamaa na matokeo hayo. Tunajiandaa na mechi ya kimataifa na tunahakikisha kwamba tunashinda hiyo mechi kwa sababu ni mechi ya kimataifa na Simba inafahamika kufanya vizuri katika michezo ya kimataifa.
Matokeo ya jana ni kawaida yani ni kawaida ya uwanjani. Huwa kuna draw, kuna kushindwa, kuna kushinda. Sasa tusilaumu tu yote. Lazima unapoingia uwanjani uwe una uhakika wa matokeo yote matatu. Swala la mechi ya kimataifa nafikiri kocha atabadilika pale. Tutafanya vizuri, tuna imani sana.
Ni mashabiki wa Simba hao kutokea mkoani Manyara. Lakini mashabiki na wanachama wa Yanga wametakiwa kuendelea kuwa na imani na kikosi chao kwa kuwa benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Mwinyi Zahera linahakikisha linatimiza mipango yake ya awali, nayo ni kushinda kila mchezo na kuendelea kujikusanyia alama tatu. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Dismas Ten wakati akizungumza na kipindi hiki kuelekea mchezo wao wa kiporo dhidi ya Kagera Sugar utakaopigwa kesho dimbani Kaitaba. Yanga waliingia Bukoba tangu jana wakitokea mkoani Shinyanga ambako walifanikiwa kuzipata alama tatu kwa kuifunga Mwadui FC magoli 2-1, mchezo uliochezwa uwanja wa CCM Kambarage mkoani humo. Lakini kwa mujibu wa Dismas Ten, anasema ni Gadiel Michael pekee ndiye atakayekosa mchezo huo kutokana na kusumbuliwa na majeraha aliyopata kwenye mchezo uliopita, lakini wengine wote waliosalia wako vizuri na leo wamefanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo.
Kikosi kwa ujumla ni nzuri isipokuwa mchezaji Gadiel Michael ambaye alipata majeraha ya misuli kwenye mchezo wetu uliopita. Kwa hiyo yeye ni wazi kwamba hatakuwa sehemu ya huu mchezo. Katika orodha ya wachezaji wote ambao wamekuja huku, basi yeye ndo yuko nje ya mchezo kwa sababu ya majeraha ya misuli. Lakini kiujumla mambo yote yanakwenda vizuri na daktari amethibitisha leo asubuhi kabla ya mazoezi haya ya jioni kwamba wachezaji wengine wote wana hali nzuri. Tunasubiri mchezo wa kesho. Tunafahamu Kagera Sugar ni timu nzuri na wamekuwa wanapata matokeo mazuri kwenye uwanja huu pia, lakini kwetu sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kwamba tunapata zile point tatu ambazo ndizo zimekuwa lengo letu kwenye kila mchezo.
Tukiangazia yale ambayo pia yanahusiana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ni kufahamishe kwamba klabu ya African Lyon yenyewe imesema itaongoza ama itawajumuisha tena wachezaji wengine kikosini, jumla wachezaji watano wakati huu wa dirisha la dogo la usajili ama kipindi kifupi cha usajili, kuziba tu nafasi ya yale ambayo yanaonekana ni changamoto kikosini. Na miongoni mwa wachezaji hao tunaarifiwa kwamba watatu ni washambuliaji, mmoja akitokea kule Marekani. Haya yamezungumzwa na mkurugenzi wa African Lyon Rahim Zamunda Kangezi katika mahojiano maalum na Mshike Mshike Viwanjani.
Kuna vijana wawili wanaondoka, wamepata chance, wanaondoka kwenye timu hapa, so lazima tutajazia pale. Mmoja anacheza katikati, mmoja nyuma. Lakini kuna mchezaji wetu mbili, namba 2 naye ameumia, lazima tumuingize mwingine kwa sababu atatumia muda mwingi, na mbele wachezaji kama wawili tu, ni kama wachezaji watano, lakini mbele ndio tatizo kubwa sana.
Usajili wote mnategemea kutoka ndani ya nchi ama na kutoka nje ya nchi?
Tutakuwa na mchezaji mmoja tu kutoka nje, kutoka Marekani, ambayo ataongezeka na mchezaji mwingine yule kutoka Uganda, yule goalkeeper. So tutakuwa na wachezaji wa kigeni wawili tu kwa sababu ya budget ya timu. Budget iko tight sasa hivi.
Aidha, Zamunda pia amesema waziri wa mambo ya nje ushirikiano wa Afrika Mashariki Augustine Mahiga yeye anatarajia kuwa mgeni rasmi katika mechi ya Lipuli FC na African Lyon, ikiwa ni mchezo maalum kwa ajili ya kuzuia mauaji ya tembo Ruaha mkoani Iringa utakaochezwa Desemba 6 mwaka huu.
Tulikuwa na programu hii kwa miaka mitatu. Tulianza na mabingwa wa Afrika ambao tulifanya uzinduzi wa kuwa tunafanya hii program. Tunajaribu kufanya kitu kutoka kwenye wapenzi wa mpira. Unajua mpira una nguvu sana. Na mabingwa wa Afrika walicheza na Azam FC na baadaye sisi tukacheza na Yanga, na sasa hivi tunarudi kwenye National Park kwa sababu tunakwenda kucheza Iringa pale na Lipuli. Na ni mechi ambayo tumekuwa na ushirikiano mzuri na uongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na waziri wa mambo ya nje, na tuko na balozi wa China atakuwa pale kuja kushuhudia game hii, na game itakuwa ni bure kwa wananchi wa Iringa.
Huu ni mwaka wa tatu tangu kuanza kwa kampeni hiyo ya kuzuia mauaji ya tembo katika mkoa wa Iringa. Lakini waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe yeye amewataka viongozi mbalimbali kutoa ushirikiano kwa watoto wa kike wanaopenda michezo baada ya kuona kwamba kuna mwitikio mdogo wa washiriki wa mashindano ya riadha ya Ladies First ambayo yanafanyika hii leo uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Timzo Kalugira na undani wa taarifa.
Ni uzinduzi wa mashindano ya Ladies Fest katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni msimu wa pili wa mashindano haya ambapo mikoa yote kasoro mikoa miwili Tanzania bara na visiwani wameweza kuleta washiriki, ambapo mashindano haya yalizinduliwa na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe, na katika uzinduzi wake hakusita kutoa neno.
Kilichonisikitisha bado mikoa miwili imeshindwa kuleta washindani hapa, na uhakika nao wana wanariadha wazuri tu wa kike, lakini hawajapewa fursa.
Mkoa wa Kigoma dhani na mkoa wa Rukwa. Nashindwa kuelewa kwa nini wameshindwa, pamoja na kwamba hata bungeni tumetangaza kwamba jamani, ni muhimu sana watoto wa kike ambao muda mrefu sana wamekuwa wanazuiwa na sababu nyingi sana wasiweze kushiriki kwenye riadha, wanapewa fursa sasa hawashiriki. Na mimi niombe waheshimiwa wabunge wenzangu kwamba kwa kweli hii ndio sehemu ambayo kwa kweli tunatakiwa sisi tujitoe, hata kutumia fedha ya mfuko wa jimbo pale ambapo inashindikana kuweza kuwapa, maana hii ni sehemu ya maendeleo ya nchi.
Leo hii mbio zimechezwa mbio mbalimbali, imechezwa mita 100, imechezwa mita 200, imechezwa mita 400, imechezwa mita 800, imechezwa mita 1500 na kwa upande wa javelin kwa maana kurusha mkuki. Katika hizo mbio mita 200 nadhani mmeiona imetoka kumalizika hivi sasa. Hiyo imemalizika final, lakini vile vile mita 1500 imemalizika final. Ambapo kulikuwa kuna mchuano tu mkali. Amina Mohamed kutoka Arusha amechuana sana na Dorcas Boniface kutoka mkoa wa Pwani, na kwa upande wa mita 5000 napo zimefanyika final. Kwa hiyo hizo ni event tatu ambazo kwa leo zimeweza kuchezwa mpaka final.
Washindi wa mbio hizi ndio watakao kwenda kutuwakilisha katika mashindano ya kimataifa ya Olimpiki yatakayofanyika Tokyo nchini Japani 2020. Kutoka uwanja wa Taifa, langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Asante kwa kuendelea kuambatana nasi katika Mshike Mshike Viwanjani. Tarejea hivi punde. Tumerejea katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Mchezaji wa zamani wa mpira wa meza Ayub Zuberi, ambaye kwa sasa ni kocha wa mchezo huo, amesema kutofanya mafunzo ya kisasa ya mpira wa mezani kumechangia kutofanya vizuri kwa wachezaji ambao wanachipukia kwenye mchezo huo.
Kitu kizuri ambacho ni kitu ambacho nataka nipongeze sana serikali kuwa sponsor wachezaji wa table tennis kwenda China. Nafikiri wameenda China mara tatu. Mara kwanza wameenda kwa muda miezi 3. Unajua China ndio moja magwiji wa mchezo wetu. Kwa hiyo technically wamekuwa wazuri sana kuliko sisi tulivyokuwa zamani. Unajua game ya zamani kadri muda unavyoenda kunakuwa na technical differences na ya aina kucheza huo mchezo, na kwa jinsi ninavyowaona na ndaanza kuona matunda yake, na mfano mmoja ni kama Neema kashinda Zambia, mashindano ya Zambia.
Kwa upande wa chama chenyewe cha mchezo huo wa mpira wa meza TTTA, kupitia kwa kiongozi wake Yahya Mwingile, amesema mashindano ya mwaka huu yana ushindani mkubwa ikilinganishwa na yale yaliyopita kwa kuwa wachezaji ambao wanashiriki wamejiandaa vilivyo.
Kwa kweli ushindani wa mwaka huu ni mzito sana, kwa sababu ukiangalia sio kama mwaka jana. Okay, kila mwaka ilikuwa inazidi kupanda. Ukikompea mwaka jana na mwaka huu, tuna timu nyingine nyingi zimekuja. Uganda wamekuja na timu nzuri kabisa, Kenya wamekuja na timu zao kama sita hivi. Sasa kidogo ushindani umekuwa mkubwa, na Zambia nao wameleta timu yao ya kwanza, timu yao namba 1. Kwa hivyo ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Mpaka dakika hii tunafika, tutaingia quarter finals katika moja moja, katika team events tumefika katika semifinals, alafu na wanawake nazo ziko katika semifinals. Katika wanawake moja moja ziko katika semifinals vile vile. Kwa Tanzania sasa hivi kidogo sio kama mwaka jana, wachezaji wetu kidogo improvement yao ilikuwa ni hafifu, yani performance haikuwa nzuri sana kwa sababu wengi wao walikuwa wametoka katika mashindano makali, alafu sasa ikawa kama tumeenda katika low season. Si tutegemea watapeak, wataenda katika peak, lakini kwa bahati mbaya safari hii kidogo hatukufanya vizuri hususan katika team events, ila katika washindani wa moja moja sasa hivi tuko katika quarter finals. Kuna wachezaji wetu wawili wako quarter final.
Mengineyo, klabu ya Neighbors kutoka Mivumoni Madale, Dar es Salaam imeandaa bonanza maalum la funga mwaka iliyofanyika katika uwanja wa michezo wa mtaa wa Mivumoni Madale, likishirikisha timu 4 kutoka klabu za michezo za maveterans wa Magomeni, Tabata, lakini pia na wenyeji Madale kuchuana kwenye michezo mbalimbali, mfano mbio, soka pamoja na kuvuta kamba. Crispin Malangu Hauli alikuwepo eneo hilo.
Bonanza hili ni maalum kwa ajili ya wanamichezo katika michezo mbalimbali katika viwanja hivi vya Estadio de Neighbors hapa Madale. Na moja kwa moja nizungumze na msemaji wa klabu hii ya Neighbors.
Neighbors kama majirani jina linavyojisema, tumekuwa tukiandaa bonanza kila baada ya miezi mitatu, lakini tunakuwa na bonanza la kufunga mwaka ambalo leo hii tarehe 24 mwezi wa 11 ndo tunafunga mwaka wetu sasa. Kwa hiyo ni bonanza ambalo kwa kweli mtu ambaye amekosa atakosa mambo mengi sana, na tunahamasisha msimu ujao tunasajili rasmi marathon ya kilomita 21, nusu marathon ya Neighbors. Kwa hiyo tutaanza usajili mapema sana mwakani kuanzia mwezi wa 6.
Ila wito wangu ni kwamba na watoe hamasa zaidi, yani matangazo wakifanya tena mabonanza mengine yawe mengi. Inawezekana kuna kina mama wengine kama mimi hawajapata taarifa kama hizi.
Kwa sababu mimi ni mdau wa polisi na ni polisi mwenyewe. Anasema michezo inasaidia katika kuondosha uhalifu, pia ni njia mojawapo ya kuondosha uhalifu. Mtu akiwa anashiriki katika michezo muda mwingi anakuwa hana tena tabia za ajabu ambazo labda zinaweza kumfanya akashiriki kwenye uhalifu. Muda mwingi anakuwa anafanya mazoezi.
Na mengi wamezungumza, lakini kubwa ambalo nimelinoti ni lile la kusema wanaanzisha mbio za half marathon ambazo wanataka zifanyike mwakani. Kwa hiyo RT mjiandae kuwapokea Neighbors, wanakuja na mbio mpya za half marathon kilomita 21. Na mimi kutoka hapa Estadio de Neighbors hapa Madale Mivumoni ni Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Na katika kuhakikisha wanajiimarisha afya zao na kupata fedha kwa ajili ya kuendeleza mipango yao, wanajumuiya na wataalamu waliowahi kusoma na kufanya kazi katika Chuo Kikuu Ardhi wamefanya matembezi ya hisani ili kujikusanyia fedha kwa ajili ya kutunisha mfuko baraza la wahitimu na wafanyakazi wa Chuo Kikuu Ardhi ambalo hufanyika kila mwaka. Matembezi haya kilomita 5 ilifanyika asubuhi, ambapo alianzia katika jengo la utawala la Chuo Kikuu Ardhi mpaka Chuo Kikuu Dar es Salaam, yakiongozwa na rais wa kongamano hilo la Chuo Kikuu Ardhi. Mwamko wa kufanya mazoezi umeanza kuonekana kwa wataalamu hapa nchini, ambapo wamekuwa wakimuunga mkono makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alizindua mpango wa kufanya mazoezi kwa wananchi wote ili basi kujiimarisha afya zao. Kwa nukta hiyo basi sina la ziada katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikau, usiku mwema.